Kaona we woywo haha.
Gĩkũ.
Ndangwendaga gĩthua rĩ.
Tũrĩa mũno. Iga kĩara. Okay.
Nĩũraikara bara ta ũkuonaga biũ kĩrĩa.
Ngũrĩre.
Hingũrĩre athuri aya moe gũkũ.
Aca. Tũhe ndagĩka cigana ũna tu.
Borithi nĩ irĩkĩtie. Ĩĩ.
Okay.
Mũrango ũcio marakorire kĩmwĩrĩ gĩkomete haha.
Koguo rĩ.
Andũ mati mũndũ ũrĩa ũraria ndakoragwo na andũ angĩ makĩrũ.
Kinyanjui Mbugua. The victim is my first cousin. She's around 32 years of age. She have three kids with the husband. They have been having issues as a family, which we didn't think that they will go to that point. Mara ya kwanza alimuattack kwa barabara after walikosana, alirudi huku nyumbani akamuattack kwa barabara akitoka kwa duka na tukamripot na akashikwa the same day. Tulifanya juhudi akashikwa, lakini baadaye tukapata ameachiliwa na bond. So after kuachiliwa na bond kama miezi 2 hivi sasa, ndio tena huyu cousin yangu alikuwa ameenda chama jana. So on her way back akirudi, walikuwa wawili wakirudi nyumbani. Kulikuwa around saa 1. So venye alikuwa anakuja nyumbani, huyo cousin yangu akasikia kuna mtu nyuma. Akaambia huyu mwenye walikuwa na yeye, "Ebu mulika uone ni nini." Kumulika akaona ni Paul, huyu bwana yake. Wakaanza kupotea. So ni kama huyo mwenye walikuwa na yeye aliweza kupotea, lakini although sasa alikuwa na haja na huyu cousin yangu. So aliattack cousin yangu, akampiga kichwa, ni kama alimpiga na chuma, akaharibu kichwa yote.
Na akamdunga tumbo twice. Nasemekana ako Rironi. So tukatoka tukienda kumwangalia. On the way tukasema wacha tuingie kwake kwanza tu confirm kama ako kwa nyumba. So venye tuliingia kwake tukapata amefunga. Watu wakaamua wavunje tu confirm indeed kwena kama ako kwa nyumba. Kuvunja hiyo kufuri tukapata sasa kumefungwa chini, kumaanisha alikuwa kwa nyumba. Mlango ikavunjwa, kuingia tukapata amejinyonga.
Majina yangu ni Mchungaji Njenga Muthumbi. Na hiyo Thursday nilikuja kwake jioni na tukawa na mazungumzo pamoja na yeye na nikamuongelesha kuhusu maisha yake na pamoja na mke wake, na nikamwambia sio vyema kufuatana na mke wake kama amemwacha kwa fujo, kwa sababu kuna hapo baadaye nilisikia kwamba alikuwa amemchapa mke wake na akawa na kesi kotini. Na hiyo siku tuliongea hayo mambo yote na akaniambia atawacha. Pia yeye mwenyewe aliniambia kwamba alikuwa anauza bangi lakini ameacha kwa muda wa wiki.
Hii naitwa Peter Gathii wa Mwea, ni mzee wa nyumba kumi wa hii area. Tabia zake zilikuwa za mtu kama sio hakuwa na tabia mzuri, sababu area alikuwa anahofiwa kuwa akikomboa nyumba hataki kulipa.
Walikuwa na watoto
Walikuwa wanaishi pamoja, lakini walipokuja kuhamia hapa walikuja wakawachana. Walipoachana akarudi bibi akarudi kwa nyumba kwa mama yake.
Whereby a woman who had recently separated with her husband was killed by the estranged husband on her way from the chama, just a few meters away from her mother's homestead. Shortly after that, the officers responded and found the body of the woman laying down dead. And while they were processing the incident, a report came that the estranged husband who had killed the woman had committed suicide. Therefore, again, the officers proceeded to the suicide incident, whereby they confirmed that the estranged husband to the woman had committed suicide. And again, they processed the incident, the unfortunate incident, and the two bodies were taken to Tigoni mortuary for preservation, awaiting post-mortem. Families who have issues, marital issues, domestic issues, should not wait until similar incident happens to them. So I am appealing that in case there is a problem in families, in relationships, people should seek help before such an incident occurs.
Kwa majina yangu naitwa John Mugwanja Ndung'u, na mimi nilikuja kwangu nikaitwa,
Sauti kidogo.
nikaambiwa jamaa nilikuwa nimekodesha nyumba ameua bibi yake. Hakuwa amekaa kwa muda mrefu, ni kama miezi 4 hivyo.
na pengine
Watu majirani hawakuwa, walikuwa wanasema haendagi na njia mzuri. Na nilikuwa nimempea
Notice.
notice
notice ya nini?
ya ahame huku kwangu kuanzia tarehe 5 Januari.